Ninawaamrisha mtoke hapa saa hizi.
Hapana.
Mtatoka.
Katika shamba hili lililoko eneo la Njiru, eneo bunge la Kasarani, kaunti ya Nairobi, wakazi hapa wakiandamana kutetea shamba lao ambalo wanadai kuwa mwaka 2020 walibomolewa nyumba zao za kifahari.
Nilikuwa na shamba hapa, nyumba yangu ilibomolewa ya 4.2 million, na wakati huo serikali ambayo imetoka mamlakani ikatuwekea curfew on Friday kufika usiku saa 7, saa 5, wananchi walikuwa nje ya baridi, watoto wa shule walikuwa nje ya baridi. Sababu na maana hatungejua kwa nini serikali tukufu ambayo iko mamlakani ingepomolea watu nyumba usiku kama wizi, na curfew tumewekewa For one, kama tumewekea curfew na serikali, tungetoka nje kwa barabara tena pia tungestakiwa na curfew.
bila court order.
Sababu na maana tumekosea sheria ya serikali.
Wakazi hao waliongezea kuwa wakati huo walisalimisha rufaa katika afisi ya serikali ikiwemo ya aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, huku wakidai kuwa wakili wao alitishiwa maisha.
Tukavumilia, nyumba zikapomolewa, tukakimbia tukienda kotini. Hata wale walikuwa mamlakani serikali iliyopita wakawa hata wanatishia lawyer wetu ya kwamba ukienda kotini utapata shida. Saa hii kufika hapa, mimi kama chairman, kitu nilifanya, nilichukua jukumu nikaenda kwa His Excellency the Deputy President Mr. William Ruto Samoei, nikampatia petition ile tuliweka kuchuru na ile maisha tulikuwa tunapitia. Nikasupply vitu zote, petition zote kwa all civil servants, senior officers, including the president himself, the outgoing president. Nikampatia petition, nikamwambia watu yako wanalala nje kwa baridi.
Aidha, wakazi hao waliomba serikali mpya chini ya uongozi wake Rais William Ruto kuingilia kati na kuwasaidia kupata haki yao, wakisisitiza kuwa wamehangaika sana ikizingatiwa kuwa wana watoto wadogo.
Kama mama kama sisi, Mama Rachel, tunaomba haki ututetee. Tumelia kwa sababu tulibomolewa, tulikuwa tumelala, tulipatwa. Kama mimi nilikuwa na mtoto mdogo. Mama Rachel, wewe ndio mtetezi wetu. Haki tunaomba ututetee na turudi kwa shamba yetu kama wamama. Wewe ni mama na uko na watoto kama sisi. Hebu oneni vile tunapata shida. Saa hizi nimeenda kusaidiwa mahali pa kukaa na nilikuwa na nyumba yangu. Haki tunaomba Mama Rachel na mama wa Vice President, haki tunaomba mtusaidie. Dorcas, tunaomba mtusaidie.
Kwa upande wao, wakazi hao wamemtaka mbunge wa eneo hilo Ronald Karauri kuingilia kati, kwani wamedai kuwa kijana mmoja alipata kufariki baada ya kuvamiwa na walinzi waliokuwa wakilinda shamba hilo, huku watu watatu wengine wakijeruhiwa vibaya.
Ilikuwa ni tukuingize ututetee. Huu ndio wakati wako wa kututetea. Na kama huwezi kututetea wakati kama huu, sisi hatuna shida na wewe. Sisi hatuna shida na wewe na hatutakutukana, maana sisi ni Wakristo. Hatuna nafasi ya kukutukana. Lakini ujue tulikuchagua kwa sababu ya hii kazi. Masai wanatoka mbali huko wanakuja kupiga watu mshale hapa. Sasa kuna kijana kwa Mama Lucy ameaga dunia. Wengine wako na mishale kwa miguu. Na wewe uko tu umerelax kwa nyumba. Tunataka uelewe hii maneno Karauri. Tulikuchagua kwa sababu ya hii kazi.
Nikiripotia runinga ya Ebru, jina langu ni Winnie Maganga.